Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Yaba, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 27 wakiweza kulitafuta kombe la 28 msimu huu baada ya kuweza kulikosa kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa misimu minne mfululizo. Hatimaye sasa safari hii wanakuambia kwamba hawana jambo la kuweza kupoteza, hakuna jambo lolote la kuweza kutufanya Yanga waweze kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa safari hii. Nazungumzia haya kwa sababu Yanga wameweza kushuhudia kwa michezo ambao wamecheza tayari michezo 20 hawajapoteza mchezo hata mmoja, kwa namna kuweza kuangusha pointi, inakuwa ni timu ya kwanza na ya kipekee duniani kuweza kufikia rekodi hiyo. Ukiachana hivyo, Yanga kwa siku ya jana walikuwa uwanjani, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliweza kuendelea na Yanga walikuwa pale saa 1 usiku kwa Mkapa. Mchezo ulikuwa ni mchezo ambao unakutanisha vigogo wakubwa Tanzania. Naweza kusema hivyo kwa sababu Namungo sio timu ya kubeza kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Wamecheza michezo ya kombe la shirikisho ambayo yuko Simba sasa hivi, kwa hiyo sio timu ndogo. Unaambiwa mchezo huo uliweza kutamatika dakika za 90 za mwamuzi, ukiweza kushuhudia mabao mawili kutoka kwa Fiston Mayele pamoja na Feitoto, huku bao la Namungo likiweza kufungwa na Shiza Ramazan Kichuya, ukiweza kushuhudia mchezo huo kutamatika kwa bao 2-1. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, unafahamu amekuwa ni msemaji ambaye amekuwa akiweza kuzungumzia upande wa Yanga na mara nyingi huwa hapendi kuweza kuona mtu anaizungumzia vibaya timu yake pendwa kabisa, mwenyewe anakuambia. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kumchana kocha wa Namungo, hapa anazungumzia Julio, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba amekifanya. Ngoja ni nukuu kile ambacho alichokisema Haji Manara. Anasema kwamba waliokutuma waambie wameshindwa, waambie umeshindwa, waje wenyewe. Aliyekwambia Yanga ni muembe unajitikisia ni nani? Unaona bana, akasema kwamba yani kocha professional kama wewe unakubali kuharibu taaluma yako kwa kuchafua CV yako kisa umetumwa. Kawasimulie moto atakaokutana nao tarehe 30. Unaona bana, kwa hii inadhihirisha kwamba waliomtuma kocha Julio, yani kocha wa Namungo, kuja kuikamia Yanga na kuamini kwamba wanaifunga ni kwamba alitumwa na Simba. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, wanaocheza na Simba tarehe 30 na Yanga tarehe 30 ni Simba. Kwa hiyo inaonekana kama vile viongozi wa wekundu wa Msimbazi waliweza kumtuma kocha Julio aende akaiteketeze, yani kuiangamiza Da Young African katika safari yake ya ubingwa. Unaona bana, haya ni maneno ambayo bado yanaendelea kutokana na ushindi ambao aliupata Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.